Lakini nikushukuru Rais, sababu jana wewe na kiongozi wa mahakama, Her Ladyship the Chief Justice, kiongozi wetu wa bunge, Spika Wetangula na Spika Kingi, mulifanya mkutano wa dharura na mkakubaliana vile sisi wote wa Kenya tumekubaliana ya kuwa janga la ufisadi limo kwa nchi yetu, na mmetuambia kwa siku chache zijazo idara zote za serikali, idara ya mahakama, bunge, executive yenye unaongoza, tuweke mikakati ya kuhakikisha ya kuwa ufisadi umetolewa kwa kazi ya umma na nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nikuhakikishie ya kuwa sisi katika bunge, ile mambo yote ambayo itahitajika tufanye kama wabunge kusaidia kwa vita dhidi ya ufisadi, sisi kwa bunge tumo tayari na tutakuwa tayari, ili kama ni sheria inahitaji kubadilishwa, tutabadilisha. Kama kuna policy or administrative reforms zitahitajika, tuko tayari kuhakikisha ya kuwa hayo yote yamefanyika. Wale unasikia, Mheshimiwa Rais, wakipinga sisi tukiongea mambo ya ufisadi, nataka nikuambie usiwasikize. Wale ni watu ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi. Hata hao Osoro wanasema, wale ulisikia jana wakipinga huo mkutano, ni wale ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi na mambo ya kuteka nyara uchumi na nchi yetu kupitia ufisadi. Therefore, Your Excellency, let me just encourage you and congratulate you, Her Ladyship the Chief Justice and our speakers in Parliament for the meeting that you had yesterday. And Your Excellency, since we are now all agreed as Kenyans that corruption, state capture are a danger not just to us as a nation today, but even to future generations, that corruption remains the single most threat to our nation's welfare, Your Excellency. We want to thank you for convening the meeting that the judiciary requested. And you are all agreed. Those in the judiciary now agree that corruption is a problem. Those of us in the legislature agree that we have a problem of corruption in Kenya. Those of you, Your Excellency, serving under your leadership in the executive, you have also considered that indeed corruption is a cancer that we must deal with. I want to give you the highest assurance, Your Excellency, as your majority leader in the National Assembly, that whatever policy, administrative or legislative interventions that you require from Parliament, we shall be at the forefront of ensuring that those administrative, policy or legislative reforms are enacted to help us deal with the cancer and scourge of corruption and state capture in this country. Your Excellency, don't worry about those who are making noise at you, that you agreed at the request of our judiciary to convene a meeting to discuss the question of corruption. Your Excellency, those who are opposed to this discussion are beneficiaries of corruption and state capture, past state capture in this country. And Your Excellency, since you have told us that we must, within a few days or in a month or so, be able to have immediate, short-term and long-term interventions. Your Excellency, unajua, I have a small proposal that I will be bringing to the table, that in the medium term to the long term, for this country to be able to address the question of corruption, we must institute a state capture commission that we will deal decisively with how people who hold offices in this country use their offices to capture the state and perpetuate corruption as a norm or as a way of life in public office, Your Excellency. I will therefore be presenting proposals, Your Excellency, be it to the executive, to the judiciary, and even to Parliament, on the establishment of a state capture commission to help us To decisively deal with the scourge and the cancer of corruption in our country. Sitaki niseme zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais. Najua nimesikia hii Nakuru ni county wa mama ndio wanasema.